Kama shemeji yako kalala.
Mimi nimeingia nimechukua tu ndo hapo, nimetoka. Unajua dada, labda nipenda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mwembamba. Usinione hivi, mimi sio mimi ni mnene wewe. Mimi ni mnene ila mawazo ndio yananikondesha mimi. Ndio maana dada yetu alikwambia mawazo, kila mtu ana mawazo. Tukilala tukitembea lazima uwaze. Mimi nawaza. Niulize nawaza nini?
Una mawazo gani?
Ehe. Mademu. Mimi mademu hawanitaki. Eti kwa sababu mimi mwembamba, eti kwa sababu mimi mweusi. Dawa moto moto. Asa mimi nitafanya dawa wakinikataa mimi natumia maji. Yaani mimi sasa hivi nitakuwa si watongozi, natumia maji tu. Na sio kunywa maji unakuwa mweupe. Sasa mimi nataka ninywe ya maji leo dada, kwanza leo naanza dozi leo. Nakunywa ndo sasa hivi nakunywa ndoo kubwa, nakaa nusu saa kidogo nakunywa tena ndoo kubwa nyingine. Yaani katika lisali moja nataka ninywe ndoo kama sita hivi kubwa zote.
Alikwambia unakunywa maji unakuwa mweupe nani? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Njoo kwanza umsikie shemeji yako hapa, maanake ana vituko leo.
Nini tena asubuhi asubuhi?
Msikie anavyoongea.
Shemeji, habari za asubuhi bwana.
Safi shemeji.
Shemeji, nataka kuwa mweupe.
Nataka kuoga.
Nataka kuwa mweupe.
Nataka kuoga.
Nataka niwakamate. Nataka niwang'oe.
Haiwezekani.
Shemeji, mimi nataka kuwa mweupe na sema demo sasa hivi kuwa mweupe ndo anakupenda.
Kwa hiyo utakufanya kujichubua?
Na mimi nataka niwe mweupe. Na sio kunywa maji mengi unakuwa mweupe.
Huyu ndugu yako mzima kweli? Wewe shemeji anakuambia kunywa maji mengi unakuwa mweupe nani?
Ah, wanafikiri dadangu akupendea nini? Dadangu akupendea rangi. Kwa sababu wewe mweupe mweupe kidogo ndio maana dadangu akupenda, lakini ungekuwa mweusi asingekupenda.
Ngoja shemeji kwanza. Hivi hizi fununu na hizi habari kwamba ukinywa maji mengi unakuwa mweupe ni nani?
Shemeji, wewe usikii shemeji kwenye mitandao, kwenye television wanatangaza ukinywa maji mengi unakuwa mweupe. Hujui shemeji?
Shemeji, shemeji sio nikwambie. Mtu kuwa mweupe, ukimwona mtu jua mweupe jua anajichubua.
Ah?
Unasoma unaandika. Ukiona mtu kwa mweupe anajichubua, kama weupe kama maji angekuwa anatia weupe. Huyu nani mchezaji wa Marekani Ulaya nani huyu? Nani ushemeji mwenye kiduku hapa? Balotelli. Angekuwa mweupe Balotelli, kwa sababu Balotelli kwa siku anakunywa 6,666 56 66. Angekuwa yule mweupe.
Kweli kama angekuwa mweupe kama anavyosema hata Simple angekuwa mweupe.
Umeona eh? Wewe umeona rangi ya Simple? Kama maji angekuwa Simple kwenye gari yake anatumia anatembea na lita 50 kwa siku anakunywa. Angekuwa mweupe, lakini anajaa tumbo tu, utafikiri anafuga majini.
Basi poa.
Sasa ngoja. Mimi ule mchango wangu wa kazi kwa umetiki. Itabidi niende nikafuatilie. Wewe shemeji itabidi ukakae pale store.
Ah, pale?
Ukakae pale ili mimi nifuatilie. Nikirudi nitakupokea.
Ah.
Au sio eh?
Ndio akuko.
Sasa hata hujafunga kishikizo na wewe.
Mama we, mambo mengine ya kwako haya. Ah.
Au ndo nimekukurupusha huko ndani?
Sema nimependeza.
Umeona ila kofia yako hii nao kama mzee.
Nimevunja kabati leo. Ah, mke wangu umenipenda hivi na uzee wangu. Nitafanyaje?
Umeona?
Nimeshapitwa na ujana tena, umri ushaenda huu.
Haya.
Unaona? Ndevu hizi. Nashukuru mke wangu. Sasa shemeji twende. Itabidi tuongozane bwana shemeji bwana, uko wapi? Ah. Sasa mama, tulisha ndoo hiyo.
Kaka, rudisha ndoo.
Shemeji bwana.
Arudisha bwana dada. Afu dada ananenepa.
Yaani wewe na mume wako, yani hata hamkai mbali. Mnashinda kuja kuniangalia hapa kweli jamani. Wakati mnajua mimi sasa hivi mgonjwa mgonjwa. Hapa sina mtu sasa hivi. Kweli jamani mnashinda kuja kuniangalia kweli. Nikifa humu ndani je?
Mama, maisha kama unavyojua sisi tunahangaika.
Ah, nyinyi mna vituko nyinyi. Kwa hiyo unavyoniambia maisha, unavyoniambia mume wako yuko bize, wewe unavyoona mume wako anatengeneza mbingu viraka au umeona mume wako anatengeneza roho ya mtu mpaka yuko bize ashinde kuja kuniangalia mama yake. Mimi sina mama yake mzazi ndo mzaa.
Ndiyo mama.
Sasa iweje ashinde kuja kuniangalia?
Hapana mama, wewe mwenyewe unajua ile banda lenyewe la mkando kama hivi kila siku linafilisika.
Kwa hiyo mimi ndo nafilisi.
Hapana mama.
Kumbe.
Ni mizunguko sana alipigania lile banda kidogo linyanyuke. Na ndio maana akitoka asubuhi kurudi jioni.
Baadaye nafilisika nafilisi mimi, sasa nafilisi wenyewe au?
Hapana mama.
Mimi mnanijua sasa mimi naumwa, eh? Yule ni mtoto wangu nimemzaa, anashinda kuja kuniangalia. Wewe unashinda kumwambia mume wako nenda kamwangalie mama. Kweli? Eh?
Samahani mama, ila ndio hivyo mama, yupo bi.
Wewe nisingekuwa mimi wewe ungempata.
Hapana mama.
Sasa
Tusamee mama, ila kikubwa tu ni kuja kukujulia hali yako.
yani mnanijua sasa mimi nakuwaga na hasira hasira. Yaani mimi mtu akiniuzi ndo hasira zinapanda. Na malazi yangu hayataki hasira. Eh?
Basi.
Nataka mtu aniendo. Eh? Ninachotaka chochote mtu anipe. Eh? Kwa nini lakini? Ninavyokuambia mwanangu hapa, toka asubuhi nilivyokunywa chai mpaka sasa hivi mwanangu sijatia kitu mdomoni. Yaani mwanangu, yani mimi mnanijua sasa kukaa na njaa siwezi kutokana na ugonjwa wangu, kukaa na njaa siwezi. Sasa leo hii miguu hii inaniuma, hata kutembea siwezi.
Basi mama, tusamee. Lakini usiongee sana mama, si unajua?
Kweli mwanangu, lakini mkiniuzi. Wakati mwingine mkiniuzi ndio maana naongea kwa sababu mimi si mzazi. Mzazi kwa hasira lazima aongee.
Nini mama?
Tumbo inaniuma.
Eh?
Tumbo.
Au ndo njaa mama?
Yaani leo nimeshinda vizuri. Yaani leo na siku tatu nimeshinda vizuri. Mama tumbo. Yaani tumbo hili ukilitaja tu hili, ukilitaja tu. Yaani hili mimi haitaki hasira. Nikiona hasira kidogo tu, yaani hapa nilipandisha moli.
Basi mama, itakuwa ni njaa, ngoja basi nikakupikie.
Ah, mama yangu. Mwanangu kama kuna funguo za mtu za nyumba nzima, nasikia anakukochoa hapa, anakukochoa hapa, anakukochoa hapa.
Mama. Mama. Vipi tena mama, ulikuwa mzima sasa hivi?
Tumbo mwanangu inaniuma hatari.
Linauma sana mama.
Mama, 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 mama.
Mama linauma sana.
Mwanangu tumbo inaniuma mpaka namuona mamangu mzazi alifariki yule pale yule.
Mama useme hivi.
Usijali. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Samahani.
Ah, hamna, usijali. Karibu.
Nilikuja kuchukua mkaa leo.
Mkaa. Ah, upo umeupata.
Ila sasa nimesahau mfuko.
Na wewe kwa kusahau mifuko. Sema usijali. Hapa mifuko ipo.
Ila kaka.
Ipo mifuko ya.
Mama yuko kule hospitali anaumwa.
Mama naomba vipi?
Yuko hospitali.
Wewe tangulia, sema nakuja.
Mbona mama unanibishia hali ya mama sio nzuri.
Tangulia basi, kulia mke wangu nakuja.
Twende sasa hivi.
Tangulia.
Mama sio nzuri. Mbona unakuwa hivyo mama?
Nakuja.
Vipi mama?
Vipi ulikotoka?
Hali ya mama bado. Alafu Mungu kunahitajika hela kule. Yaani hapa naposema hakuna chochote mama alichofanyiwa. Hata ile panado ya kutuliza maumivu mama hajapata. Unafikiri tunafanya nini?
Sielewi. Sababu biashara tunayotegemea mja wako ndo ameshaua. Hata mia hakuna. Biashara imekufa, ndani hatuna akiba. Hata 50 hatuna. Sijui nitaanzia wapi hapo nilipo. Kwa sababu kule mimi nilipokuacha nimezunguka mpaka sasa hivi.
Sina matumaini. Yaani sina matumaini yoyote.
Mimi mume wangu nakutegemea wewe, unafikiri mimi nitafanyaje sasa? Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi uhangaike huku na huku upate hiyo pesa.
Basi sawa. Mimi ngoja nitoke. Sawa? Ngoja nitoke nikazunguke. Wewe kama kuna viunga ndani mkoroga uji.
Unaenda wapi sasa hivi?
Sijui nakokwenda. Najua hapa napotoka. Narudi.
Basi fanya haraka.
Narudi.
Toa nalo ya Rabbi. Mali alizoacha bibi. Shem. Vipi Shem? Karibu. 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 Yes, unajua. Karibu. Samahani.
Kwa 1000.
Okay, unajua siku hizi mkaa yale sana.
Ila usinitunze.
Siwezi kukutunza bwana. Mimi na wewe.
Ah.
Mimi na wewe mara kama sirudi tena. Eh?
Unajua maharage magumu kuchemka, magumu kuiva.
Usijali bwana. Kwa nyongeza.
Asante, Mungu akujalie.
Haya bwana. Sasa leo pesa makaratasi.
Ah. Ndio hivyo hivyo.
Wewe nakwambia kula kutupa ukionga umeweka.
Eh.
Mama Juma wewe. Mama Juma fursa unatumia lakini mzigo unaonekana. Shemeji. Ndio shemeji. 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 Ndio shemeji yangu. Shemeji leo mbona kama uko sawa shemeji? Una matatizo gani shemeji? Jua. Niambie shemeji yangu. Shemeji leo mbona unaona kama saa mbovu vile? Au uko sawa kabisa?
Shemeji kweli siko sawa.
Ndio, kwa sababu nitokea asubuhi pale nilivyokufuata dada hapa kulupu kulupu na bibi mkubwa anaumwa sijui nini. Jua. Bibi mkubwa kwanza anaendeleaje kwanza kabla ya yote?
Hali mbaya. Hali mbaya sana.
Tu.
Tena sana. Kweli mama anaumwa. Niwakuta hospitali. Apewe kitanda mpaka pesa, apate matibabu mpaka pesa. Sawa, inatakiwa 300,000. 300,000 taslimu ndio yaanze matibabu. Yaani hiyo 300,000 ni ya kuanza matibabu.
Lakini shemeji, Waswahili wanakuambia mtu mzima dawa.
Tupata wapi mimi?
Wewe ni mtu mzima kweli shemeji yangu. Sawa eh? Mambo mengi sana unayajua, vikwazo vingi sana umepitia shemeji. Sawa. Hebu hatuwezi kufanya utofauti yote tukalisave tatizo la bibi mkubwa kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa.
Shemeji, unachongea ni kweli, lakini unajua matatizo yanapokukuta wakati upo vibaya, unajua nani, hata kama madogo ni makubwa sana. Na hali nilionayo sasa hivi na matatizo haya, 300,000 mimi nitaitoa wapi sasa hivi?
No.
Hii 300,000, 300,000, hii 300,000 mimi nitaitoa wapi sasa hivi?
Shemeji, sawa. Tujaribu kuangalia upande wa pili shemeji. Unajua sote kuugua sio kufa. Lakini lazima tumuoneshe hali ya kumjali yule mgonjwa. Usichanganyikiwe hivi kasema labda mgonjwa kama utakuwa umemsusa, sitakuwa sio vizuri shemeji yangu.
Lakini vipi?
Hapa fresh.
Umeokota okota?
Lakini mama Nyangwale alikuja hapa anadai lake mchezo. Anatoka mama Nyangwale tu mama Nyanyage naye kafika. Kafoka hapa.
Da.
Anikaa mikosi. Hivi nakwambia ndo mteja wa kwanza huyo. Huyu ndo mteja wangu wa kwanza mimi.
Kweli mama kafuata hela yake ya mikopo.
Kafuata hela mchezo.
Sasa ukuambia kama nina matatizo?
Mimi nimemwambia na matatizo.
Sasa
Ila akasema matatizo ya kwako wewe hayamuhusu yeye.
sawa shemeji. Ngoja niende zangu nyumbani nikapumzike.
Kwa hiyo ndo hivyo bwana.
Ngoja kwanza nikajifikirie. Ngoja kwanza nikapumzike.
Haina shida shemeji, tuko pamoja.
Sawa. Zaidi shemeji.
Haina shida shemeji. Mimi na wewe, wewe shemeji yangu bwana.
Karibu.
Asante, chambua chambua mchicha.
Ah, ndugu yangu, vipi mama anaendeleaje?
Mama naye bado kama unavyojua.
Sasa hospitali wanasemaje?
Nimempeleka lakini ndo kama hivyo dada. Pesa inahitajika.
Ndio hivyo natakiwa mtu uvumilie hivyo hivyo, muuguze mgonjwa vizuri. Na kingine mdogo wangu, elekea wapi saizi najua kali. Nimeagizwa tu. Lakini mdogo wangu bora ulivyopitia hapo. Ujue sasa hivi maisha magumu sana. Umeelewa? Na Mwenyezi Mungu amekujalia umepata ndoa utulie. Si umeelewa ninavyokuambia? Yaani huo ndio wosia wangu, sina neno lingine lolote la kukuambia zaidi ya hilo. Karibu. Haya, basi mimi naondoka, ngoja nipeleke kakaangu, si najua kule nyumbani kabisa. Haya, salimie.
Mambo vipi, uko poa?
Poa. Niko poa.
Mimi niko na mazungumzo na wewe.
Na mazungumzo na mimi? Naongea.
Lakini nilikuwa sitaki tuzungumzie hapa. Nilikuwa naomba utafute sehemu mimi na wewe tukae tuongee.
Kiukweli muda huo sina.
Amna, no.
Samahani, mimi naomba niende.
Hapana, hapana, sikia, sikia. Nani? Kwani una matatizo gani?
Mimi nina matatizo lakini matatizo yangu wewe inawezekana yasikuhusu, haya ni ya kwangu mimi. Si unajua kila mwanadamu ana matatizo yake. Kwa hiyo haya ni ya kwangu mimi.
Amna, niambie nini tatizo?
Mimi kweli nina matatizo. Mimi nauguliwa na mamangu. Yaani hapa napokuambia mamangu yuko hospitali kalazwa. Na sio kwamba kalazwa, yani yuko hospitali kaekwa chini kwa sababu hajapata kitanda, hajapata huduma yote mpaka pesa ipatikane. Na hapa nilipo nataka nipeleke pesa nyingi na hali yangu mimi muuza mkaa hela nitapata wapi? Sina pesa, kwa hiyo ndo na haha hivi. Yaani
Usijali, mimi nitakusaidia. Tatizo si 300,000? Mimi nitakusaidia.
Dada bwana, hebu acha masiala bwana. Wewe utanisaidiaje mimi 300,000, 300,000 kabisa 300,000 wewe unisaidie. Unajua ni pesa nyingi.
Usijali, nitakusaidia.
300,000.
Mimi nitakusaidia.
Mungu. 300,000 utanisaidia mimi?
Mimi nitakusaidia kakaangu, nitakusaidia. Sawa.
Nadhani malaika ameshushwa juu yangu na matatizo nilionayo. Nitashukuru dadangu.
Okay. Haya, basi sio vema tungeelekea nyumbani zio nikakupatia hizo pesa, maana hapa sina.
Kama utafanya hivyo nitashukuru. Kweli?
Vipi mbona umekaa chini?
Ah, panatosha.
Amka.
Panatosha.
Amna, kaa tu pale usijali.
Hapa.
Kaa bwana. Hapo kaa. Amna, kaa tu hapo kaa.
Hapa.
Kaa. Kuwa na amani. Sawa. Ule mzigo wetu ndo huwa hapa, kama nilivyokuambia ndege nitakusaidia, sawa?
Asante sana, asante.
Haya. Si unajua mama yako ndo mama yangu mimi bwana.
Nashukuru dadangu, asante sana.
Haya, usijali, kuwa na amani.
Asante sana dadangu. Mungu atakujalia dadangu.
Utapata zaidi na zaidi. Jamani, usijali.
Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Mimi na wewe wote wamoja bwana.
Mimi naamini Mungu atakulipa.
Mna usijali, kaa tu pale. Kaa. Ehe. Subiri kwanza nikuagizie japo kinywaji.
Mimi nilikuwa naomba uniruhusu niende.
Kwa nini sasa?
Sihitaji chochote. Huu msaada nyewe ulionipa ni zaidi ya chochote.
Basi subiri nikuagizie.
Hapana, hapana dadangu, inatosha. Yaani huu msaada ulionipa ni zaidi ya chakula. Yaani zaidi, yaani sija ninashindwa hata kuniruhusu.
Kweli? Basi tukae tu tupige hata story nini, ningependa hivyo.
Hapana, naomba uniruhusu niende. Hapana, naomba leo unisamehe. Mimi naomba uniruhusu niende.
Haya. Haya.
Haya, asante sana.
Sema karibu basi siku nyingine uje.
Haya, nitakuja, asante sana.
Haya.
Yaani nashukuru Mungu, yani wanangu, yani nilikuwa najua nakufa. Ule ugonjwa.
Lakini mama, tambua kwamba kuugua sio kufa.
Yaani nilipofika hospitali pale nikakata tamaa kabisa mwanangu. Na nilivyokuwa na mapaka wachezi mbali na hospitali pale, nikawa nimekata kabisa hofu. Nikasema hapa sasa naondoka.
Mama bwana, sasa paka ndo anakutisha.
Mbona paka wanasemekana nuksi sana. Nikawa na hofu sana na mapaka. Paka wanakuja mpaka pale wanachukua chakula changu wanakula.
Mama.
Hamna mama.
Mwanangu ninachoshukuru yani huyu mama amejitahidi sana huyu. Huyu mama huyu jamani ana roho nzuri huyu jamani, Mungu amweke. Huyu mkeo mwanangu hapa umepata mke.
Sawa sawa.
Yaani mwanamke ana tabia nzuri ajabu. Wewe watoto wa siku hizi ninavyowajua.
Siwezi kumwacha mama, mimi mwenyewe nampenda.
Yaani maana watoto wa siku hizi mna tabia mbaya, mna mabadiliko mabadiliko kama vinyonga. Kwa hiyo mwanangu huyu usimuache huyu mwanangu huyu.
Siwezi kufanya hivyo.
Yaani hata nikifa mwanangu huyu usimwache, huyu ndo mkeo.
Cha msingi hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo ulipofikia. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndo kila kitu. Na pia tunamshukuru sana mke wangu, naye kaonyesha moyo wake. Kajitolea moyo wake wote.
Mimi naambiwa kama kaonyesha figo.
Hamna, alionyesha moyo wake wote yani, kajitahidi kuonyesha moyo wake wote. Basi mama, sawa, sasa ngoja tuende. Tuende tukaangalie na sisi nyumbani kwetu kuko vipi.
Haya baba.
Alafu baadaye tutarudi kuja kuangalia.
Kapumzikeni, mmechoka sana.
Haya mamangu, asante sana.
Haya baba.
Haya mama, kwa heri.
Twende.
Pumzika kidogo hapa. Alafu baadaye nitaingia. Ule kwangu umeniacha ndani.